Naomba nitumie nafasi hii kutoa pole kwa kijana wangu aliyepata ajali katika Waitara Cup kule Sirari. Na namshukuru Mungu kwamba wahuni wote na shetani wameshindwa na Mungu ameshinda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina maswali mawili ya nyongeza kwa serikali. Swali la kwanza, serikali ipo tayari kuleta takwimu za maboma ya nyumba za walimu msingi na sekondari nchi nzima kwenye majimbo yote ambayo wananchi wameweka nguvu zao kuyajenga na imesha kwenye renta na kuonyesha mkakati namna ambayo watakamilisha maboma hayo? Swali la pili, halmashauri yangu ya Tarime DC ina mapato makubwa. Serikali ipo tayari kutoa maelekezo mahususi kukamilisha maboma yote ambayo wananchi wangu wamechangia nguvu kazi ili wapate nguvu kuendelea kuchangia maboma mengine baada ya kukamilisha yale ambayo wameshiriki kuyajenga? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake haya yenye tija. Kuhusiana na swali lake la kwanza, serikali tayari imeshafanya tathmini ya kubaini ni maboma mangapi kwenye sekta ya elimu pamoja na sekta ya afya ambayo yamejengwa kwa nguvu za wananchi, na tayari tathmini imekamilika na serikali inafanya taratibu za kuhakikisha fedha inapatikana ili kuweza kuunga mkono jitihada zile za wananchi. Lakini kuhusiana na swala la takwimu, Mheshimiwa mbunge, tunaweza tukawasiliana nikakupatia, lakini tayari serikali ilishafanya tathmini kubaini idadi ya maboma na kiasi gani cha fedha kinahitajika kwa ajili ya kukamilisha maboma hayo. Lakini kuhusiana na swali lake la pili, halmashauri anayotoka yeye anasema ina mapato makubwa na kwamba tayari kuna maboma ambayo wananchi walianza kuyajenga, na nitumie nafasi hii kuendelea kusisitiza kwamba pale kunapokuwa na juhudi za wananchi na halmashauri zetu, mamlaka zetu za serikali za mitaa zinakuwa na uwezo na ni lazima ziweze kutenga fedha na kuzingatia vipaumbele kuweza kuunga mkono jitihada za kuendeleza miundombinu na hasa hii muhimu ya elimu. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuendelea kumkumbusha mkurugenzi wa halmashauri kutoka anapotokea Mheshimiwa mbunge ili waweze kutenga fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya kuendelea kuendeleza miundombinu hii muhimu katika sekta ya elimu.